Morning, saa 5 kamili. Actually saa 5 zimekatika dakika 9, msikilizaji. Anjogo is my name and what we gonna do right now. Nilikwambia kwamba second hour tuko naye wakili Fanya Mambo. Tunazungumzia mambo na mediation, all right? Mrundiko wa kesi mahakamani, kesi kuhusu shamba, kesi kuhusu familia, mizozo ya familia, kesi kuhusu biashara, yani mirundiko ya kesi mahakamani. But now kuna ile alternative dispute mechanism resolution ambayo ipo pale I think 9 years ago ikakuwa set up na the judiciary, na ni kana kwamba Wakenya bado hawana ufahamu zaidi kuihusu, and that is why we are here to talk about mediation, what's the way forward, eh? Nitakuwa namkaribisha wakili baada in a very short while. Mr. Wakili Fanya Mambo, how are you today?
Asante sana, nashukuru. Mimi niko salama.
Karibu sana.
I'm very happy to be here.
Aha.
Unajua Radio Maisha ni redio kubwa. Wewe unajua unakaa hapa ujui.
Niambie.
Niulize mimi niko huko nje.
Hebu talk to me.
Kuna wakati nilikuja Radio Maisha nikanena tu kidogo kuhusu mambo ambayo nafanya.
Yeah. Yeah.
Then pale nikimalizia wakaniambia si upeane namba.
Okay.
We, we, Radio Maisha ni kubwa.
Sure. Okay. Walikusumbua.
Radio Maisha ni kubwa. Kwa hivyo mimi natambua Radio Maisha, naheshimu Radio Maisha na kila ninapopata fursa ya kuja hapa nasikia nimefurahi sana.
Yeah. Yeah. Yes. Thank you so much.
Yes.
Now let me give you the numbers according to Geopol, because the research ya media tunaipata from Geopol.
Yes.
It's a research company.
Yes. Yes.
Cumulatively in a quarter kuna listenership ya 23.4 million listeners.
Wow.
23.4 million listeners, eh? Wasikilizaji ambao wana tune every day kusikiliza Radio Maisha.
Wow.
Yeah. Sasa itabidi kuwe ambulance leo.
Worldwide.
Yes.
We, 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 we.
Because tuko na app, tuko online, eh? So utakuwa wa wa wa, unakumbuka Mheshimiwa Ruto akitembea kule Central Kenya anasema barabara kwa Kisapere wanasema gai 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 gai. Wewe sasa utakuwa hivyo leo. Karibu sana bwana wakili.
Asante, nashukuru.
So your official names is Fanya Mambo.
Mimi huwa naambia Wakenya, msipokuwa mnaamini kwamba mimi naitwa Fanya Mambo Kinuthia, nawapa nambari ya simu, mnatuma shilingi 1 kama Gen Z.
Yeah. Guy.
Si nitatajirika 23 million people wakinitumia bob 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 bob.
Wa verify your names, eh?
Just to verify my name. Ni kweli kwamba mimi naitwa Fanya Mambo Kinuthia, majina haya yako katika kitambulisho changu na mimi huwa nafanya mambo.
Yeah. Okay. Yes. Unafanya mambo.
So usipoamini unatuma tu shilingi 1.
Yeah.
Sasa mkituma mkiwa 23 million listeners, ai.
Yeah. Unaingia kwenye bracket ya millionaires.
Yes.
Karibu sana wakili.
Asante.
Sasa wewe ni wakili na pia wewe ni mwanasiasa, mchanganuzi wa masuala ya siasa.
Ndio. Ndio.
Lakini today you here ukivalia kofia la wakili.
Leo hata najaribu sana nisijaribu kunena kuhusu siasa kwa sababu siasa huwa inarindika katika damu yangu.
Yeah.
Kwa hivyo kwa leo sasa tunajua tunaongea mambo ya mediation, mambo ya kusaidia watu kutatua shida zao nje ya koti.
Yeah. Okay. Yeah. Aha.
Yeah.
Nilikuwa naambia wasikilizaji wangu leo, I tend to feel like we have overdone the politics of AU now and the politics of Baba.
Ni kweli?
We are even forgetting that Kenya is national.
Ni kweli?
Why are we narrowing down siasa to just one person?
Ndio.
We need to move on. Okay, we kind of need to move on, eh?
Lazima. Yeah. Lazima tuendelee.
And frame the agenda.
Lazima tuendelee na maisha.
Ni ukweli.
Yes.
Sawa sawa. Wakili, wewe ni wakili wa aina gani? What kind of a
Sasa ningependa kusema mimi nilipomaliza university,
Yeah.
nilisema ndio nimekuwa wakili.
Yes.
Lakini ikawa ni kunajua kuna watu wakiona daktari watu wanafikiria daktari lazima aingie theater achinje mtu. Lakini wanasahau ni kupasua.
Apasue. Yeah. Yeah.
Wanasahau kwamba kuna daktari ambaye anatibu macho.
Yeah.
Lakini ukija na jino linauma na jino liko karibu sana na macho, anakwambia a a, anakwambia a a, mimi ni daktari wa macho, kunaye daktari wa meno.
Yes, they are connected by the nerves actually. Yeah. Yeah.
Shida tulioko nao sisi mawakili, mawakili huwa tunajua kila kitu. Anakwambia ni murder ndio.
My learned friend.
Succession. Yes, succession hata hiyo tunafanya.
Yeah.
Ati ni nini? Mtu ameua bibia, hata hiyo tunafanya. Ni constitution, hata hiyo.
Wow.
Sasa mimi nikasema hapana. Mimi nita specialize na kitu inaitwa alternative dispute resolution, yani kusaidia watu kutatua shida zao nje ya koti.
Aha.
Na kunazo mbili, arbitration na mediation, lakini leo tungependa kuongea sana sana kuhusu mediation.
Yes. Aha. Now, talking about mediation, Wakili Fanya Mambo, because that is why you're here, I tend to feel there is no much civic education on mediation. And when we talk about it, kuna wale ambao wana confuse mediation na maybe kangaroo court. And you're here to educate us. When you talk about mediation, basically as a country, tunazungumzia nini? Na ilianza lini? Some 9, 8 years ago?
Okay, ningependa kusema hivi, mediation ilianza kitambo sana.
Yeah.
Actually, kabla mkoloni aje, sisi tulikuwa tunafanya mediation.
Yes.
Watu walikuwa na keti chini ya mti, mnasema huyu aliiba ng'ombe ya huyu, tukae chini tutatue, wasalimiane mikono, waafikiane, wasameheane na waendelee na maisha.
Yeah.
Kwa hivyo mediation ilikuwa, lakini mzungu alipokuja akatuambia kuna kitu kinaitwa justice. Be our shield and defender. Sasa ikakuwa you have to see a judge, lazima uende pale kotini uone amevaa wig.
Amevalia wigi ya white.
Alafu usikie mshtakiwa na mshtukiwa sijui. So ikawa sisi tukaona kwamba litigation ambayo sasa ni kwenda kotini is the only way ya kutatua shida zetu. Lakini ukweli ni kwamba mediation ilikuwa. Sasa mnamo mwaka wa 2016 ndipo hapa Justice Mutunga alikuwa amechoka na backlog ya cases kotini. Wakati alikasirika akasema mwende mtumie hata uchawi, lakini mtoe hizi kesi huku. Hakuwa anamaanisha uchawi, alikuwa anamaanisha njia za Kiafrika. Njia zozote zile ambazo zinaweza tumika katika kujaribu kupunguza kesi ambazo ziko pale kotini.
Mrundiko wa kesi.
Kwa sababu kwa sasa kama sahii tunavyoongea kuna kesi takriban milioni 1.8, 1.8 million cases ambazo ziko zimekwama pale kotini. Majaji ni wachache na sisi bado tunazidi kuongeza makesi kotini. Kwa hivyo mediation imekuwa sasa kwa muda kwa miaka 9, miaka 9 tangu sasa walete, ijapokuwa tulikuwa tunatumia mediation, lakini formally katika our court system sasa wameleta system ya mediation ambayo ni rahisi sana. Party A ako hapa, wamekosana na party B. Mediator anakuja katikati. Ukitaka kuelewa mediation, fikiria tu Kofi Annan.
The late Kofi Annan.
Yeah, the late Kofi Annan.
Wakati wa that is 207?
May he rest in peace. Yes. So ukitaka kujua mediation ni nini, sasa ni Kofi Annan, wewe unakuwa Kofi Annan. Unakuja unakaa kati yao, unawasaidia kusuluhisha, si unasuluhisha, unawasaidia wao wenyewe, you facilitate.
Unawasaidia, you facilitate.
Wao ndio wenye solution. Kwa sababu mwambia watu mnapoenda kotini, mtu ambaye hajui chochote kuhusu kesi yenyu, the most ignorant, imagine ni judge.
Because actually you are telling them.
Yes.
They have no idea.
Na imagine yeye ndio atawapatia decision. Imagine yule mtu, siacha nisitumie jina pumbavu, lakini yule mtu haelewi chochote, mtu ambaye haelewi chochote kuhusu hii vita ambayo mnapigana nyinyi wawili, ndio kwanza mnakuja kumwambia mimi, hata hako anajua unaitwa Sharon, hako anajua mwingine anaitwa Gladys.
Ignorant, yeah.
Hapana, kwanza mnamwambia mpaka majina yenu hawajui.
Unajitambulisha kwanza.
Alafu mnamwambia shida yenyu, alafu yeye ndio atafanya maamuzi. Na ujue unapoenda kama ukifika hapa Kibera ama Milimani, unakuta kuna kitu inaitwa cause list. Makesi yamewekwa hapo, makesi ya jaji ya leo. Ako na kesi kama 17 ama 20.
Today, today.
Today, today, hizo ni zake za leo. Hii ni mention, hii ni hearing, hii ni pre-trial. Sasa na ukiona hata mimi wanaonea majaji huruma. Ukiona file ile imebebwa na wakili na jaji anafaa kusoma hizo file zote. Na leo ni 17.
Lakini pia hatafanya uamuzi the same same day, but he has to listen to them.
Sasa Yes. Sasa huyu mtu ako na haja na kesi yako kweli?
Hapana.
Kwa hivyo mi nasema wewe mwenye kesi, wewe ndio mwenye haja na kesi. Kwa hivyo afadhali mkae nyinyi wawili, mkae na mediator awasaidie muweze kutatua shida iliyoko kati yenyu. Umeoana na mtu 15 years, nani anamjua kukuliko? Alafu unapelekea mtu mwenye hajaiona bibi yako.
Fine, sijakataa wakili Fanya Mambo, tunajuana mimi na mume wangu, but now what makes the difference here is the judge is impartial. The judge is impartial and they are going to be objective. Because ukisema nilete shangazi yangu, of course my auntie is not going to be partial. Atakuwa very subjective.
Sasa mediation iliyoletwa sasa ni mediation ambayo ni professional. Kwa sababu mediation ambayo tunafanya kwa sasa, hakuna mahali ama wakati ambapo utaletewa mediator ambaye unamjua. Kwa wakati mwingi unaletewa mtu ambaye haumjui na anaketi pale anawasaidia nyinyi kutatua shida yenu. Kumbukeni hii shida ni yenyu, si shida ya jaji. Kwa hivyo sikuje kusema ati jaji ndio ako na decision, hapana. Eventually, in fact mkikuja mwambie jaji mmeelewana, atafurahi zaidi. Kwa hivyo nyinyi mlio na shida, nyinyi ndio wenye mko na solution.
Kidogo wakili, kabla tuendelee, for us to understand very well about the mediation issue, is it legal kwamba ni kitu ambacho kinatambulika kisiasa, ndio wasikilizaji wasidhanie ni watu tu wamejipanga mahali wakaamua wacha tuende na hii kitu, but at the end of the day it is not something that is recognized legally in the country?
Ningependa kuambia Wakenya mtusome katiba ya Kenya. Article 159 2C inasema kwamba watu wanafaa kwenda kutatua shida zao using mediation, reconciliation, arbitration, all forms of justice. Kwa hivyo, mediation inatajwa kwa article 159. Na ndio maana the year 2016 Chief Justice Willy Mutunga wakachukua hiyo kipengele ya katiba na kusema let us enforce this part of the constitution, kwa sababu haikuwa imeenforciwa. Na ndio maana waka create Mediation Accreditation Committee.
Na ikakuwa sasa kazi ya Mediation Accreditation Committee ni kuchagua mediators wale ambao sasa wameanza wanafanyiwa training, alafu wakishafanyiwa training wanakuwa wanawekwa kwa list ya judiciary. Leo ukienda kwa list kwa judiciary website useme accredited mediators in Kenya, utapata jina langu pale na wengine.
Wakili Fanya Mambo.
Yes, we are only 1750 mediators.
Those are few. Those are few.
Na Kenya iko na 55 million people. Na Kenya iko na 23,000 advocates.
Wow. So mbona mko wachache?
So mimi nikajiuliza niende nikuwe advocate kwa hawa 23,000 ama nikuwe mediator kwa hawa 1700?
Afadhali mediator.
So afadhali tufanye hii kazi ya mediation kwa sababu haikuwa inaeleweka na juu imeanza 2016. Unajua utaelewa advocates, tangu Kenya ipate uhuru kumekuwa na mawakili, lakini tangu sasa hii story ya mediation ianze, ilianza 2016. So sisi huwa tuna encourage watu, kwanza kabisa, kama uko na shida yoyote kotini kwa sasa ambayo ungetaka itatuliwe through mediation, inawezekana, unaweza kuitoa, isipokuwa kuna kesi chache ambazo nizasema ambazo haziwezi fanywa mediation. Pili ni kama kuna kesi ambayo ungepeleka kotini, sahii una nafasi ya kutopeleka kotini na kutafuta mtu ambaye anaitwa court accredited mediator.
Court accredited mediator.
Awasaidie, na wako kwa list ya judiciary, awasaidie muresolve hii dispute, alafu mkishakubaliana mwandike, muna file hiyo agreement kotini. Mkifile kotini, na hii inafaa nirudie kama mara 10, hiyo agreement inakuwa ni kama judgment ya koti.
Well?
So naambia watu, mnaweza kulumbana kwa muda wa miaka 5, alafu mkifika kotini jaji aseme, "Ann uko na makosa, Steve ndio ako right." After five
After 5 years hata wengine washakufa.
Ama mnaweza kuja kwa mediator mseme, "Sisi tumekubaliana shida yetu tutaresolve hivi." Kitambo ilikuwa mnaandikishana ka agreement pale kwa OCS, alafu mtu anaponyoka, unasikia siku hizi ako Malaba.
Ama ana corrupt OCS.
Yes. Lakini siku hizi ile agreement tunaifile kotini na ile agreement inachukuliwa kama judgment ya koti na ina carry the same weight na koti. Na inachukua muda gani? Sahii ni saa 5 karibu karibia nusu. Kama sahii tungekuwa tumefanya agreement hapa in 15 minutes, kabla ya saa 7 niipeleke kotini, jioni itarudi ikiwa na muhuri ya koti kusema kwamba ile kitu mlikubaliana imeadoptiwa kama judgment ya court. Kwa hivyo there is no faster method ya kuresolve dispute kuliko mediation.
Hebu kidogo, wakili Fanya Mambo, tuende katika tofauti kidogo ya kesi ambayo inafanyiwa mahakamani na ile ambayo inafanyiwa through mediation. One of the setbacks ya the judicial process, number one, kulingana na Wakenya ni corruption, kwamba ufisadi ni wa hali ya juu, and then number two, it is time wasting, na pia watu ambao wanahusika kama ni maafisa wa polisi, unapata kwamba kuna gaps tu maybe in terms of investigations and all that. Sasa uzuri wa kufanya mediation, because we really want to hear you, wakili, uzuri wa kufanya mediation and consider all the factors have been done. For example, kama ni kesi ya rape, yeah, so hii decision ambayo imefanyika haraka hivi na mediation, uchunguzi ulifanyika saa ngapi? Maafisa wa polisi walihusika saa ngapi? You know, we are asking ourselves all those questions.
Kidogo ningependa kusema mambo ya mediation huwa yanachukua muda sana kwa Wakenya kuelewa, kwa sababu ni topic kubwa sana, lakini tutajaribu kuicondense. Kwanza kabisa, mediation huwa inatumika kwa kesi ambazo sio criminal cases. Kama sasa tuseme ukidefile mtoto mdogo, hiyo sio kesi ya mediation. You're a criminal, wewe hata unafaa kufungwa kabisa kotini. Kuna kesi kama murder, hizo sio kesi za mediation. Kesi ambazo zinaenda mediation ni zile nyingi zimejaa kule. Kwanza, employment disputes. Bosi yako alikuwa amekuemploy miaka 5. Sasa mbona mnaenda kotini? That one can go to mediation. Family disputes.
So alikuachisha kazi baada ya miaka 5, hajalipa pengine due zako or something.
Yes. It's a case that can be mediated mkikubali nyinyi wote kumediate. Number two, also tumesema employment disputes, civil disputes.
Employment. Civil.
Civil disputes tuseme kama tumekopeshana pesa, uko na 100,000 ama niko na pesa yako 200.
Hizo ni nyingi, wakili.
Hizo ni nyingi sana. Hizo zinaweza fanywa mediation. Ile settlement mtafanya ikifailiwa kotini, if this one does not honor, then it's a judgment of the court. Haya, kuna tumesema civil, employment, kuna succession.
Succession, yes.
Baba yenyu alikufa, sasa mumeanza kisirani, na mi naita kisirani kwa sababu unaanza kusema huyu alikuja na mama yake, sijui huyu alizaliwa, sijui masikio ikai ya daddy, huyu hatapata shamba.
Alikuwa mpango wa kando.
I have a 39 year old case nililetewa kwa ofisi yangu, tuliresolve na four sittings in exactly 3 weeks. Kesi ambayo ilikuwa kotini for 39 years, hata majaji wenye walianza nayo walikufa.
That's a long time.
Tumeresolve na four sittings.
All right.
So succession cases ni mingi sana huwa zinafaa kwenda mediation. Commercial disputes, huyu alikuwa na kusupplyia na mitungi ya gas, mkakosana, mnadaiana hapa na pale, hiyo ni kesi ya kwenda mediation. Kwa hivyo kesi ambayo kwa kawaida huwa iendi mediation
ni criminal.
Child abuse, rape, criminal murder, hizo huwa haziendi mediation.
Na shamba, Kesi za shamba, they are very rampant in Africa.
Kesi za shamba pia mtaenda mediation, kwa sababu wakati mwingine unakuta hata huo mpaka, mkiwa mmekaa kotini hapa Milimani, jaji anajaribu kuimagine mpaka inakaa, anaonyeshwa diagram, lakini nyinyi mnajua mpaka jirani vile alijenga, mahali uligrowia kila mtu sahii. Ukiuliza mtu, ukiangalia kwenye nyumbani, ukifunga macho, take 10 years, 15 years back, unakumbuka mpaka vile kulikuwa kunakaa.
Oh, yes.
Alafu sasa vile manyumba yameongezeka, kila kitu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo inakuwa rahisi kesi kama hizi kwenda kwa mediation. Kwa hivyo ni muhimu watu kujua hivyo, lakini pia kuna swali lingine Wakenya huwa wanauliza, ni nani anaweza akakuwa mediator?
Who are the people? Are they qualified? But you said they are professionally trained.
Who qualifies?
Eh?
Who qualifies to become a mediator? Number one, we mwenye unanisikiza una qualify kuwa mediator. Tuanze hapo.
The audience.
Yes. Kwa sababu pale nyumbani mumekuwa mkifanya hii kazi na hamjui. Si mara moja watu wanazozana hapo majirani, unasikia wakoko ndio wanabisha, wanasema kama ni Aisha akuje atusaidie.
Mzee wa kijiji.
Elewana. Mzee fulani wa kijiji atusaidie. So training ya mediation inafanywa kwa sababu kuna wale watu maybe walifika maybe form 4 ama kitu kama hiyo, hawakusoma sana. They still become mediators. Wanapata kama skill, kama life skill wanaitumia. Ukiadvance, for anybody ako na degree yoyote, now you're becoming a professional mediator. Kama maybe we ni architect, we ulisomea accounts, we ulisomea BCom, chochote kile ulisomea, hata kama ulisomea nursing, unaweza kuwa unasoma. Kwa hivyo mediation si ya mawakili. Mediation ni ya kila mtu.
Everybody can learn.
Anybody can learn mediation. And unajua nikufurahishe.
Nifurahishe.
It is a one week course. Unaanza Monday.
Wajua kwa nini nacheka, wakili, hata kabla umalize? There is a segment huwa anafanya hapa inaitwa Msamaha, watu ambao wanazozana. I reconcile so many people, mzazi, mtoto, nini nini. So basically nimekuwa nikifanya mediation bila certificate.
Umekuwa sasa Sasa wewe ni professional mediator. Kitu kimebakisha ni certification. And then sasa tunasema wale ambao ni degree holders, ukimaliza course ya mediation, tunakusaidia na process ya judiciary ambayo inaitwa accreditation. Kwa sababu ile sasa ni kuenda unajaza form za judiciary, wana consider, wanaangalia professional background yako, training yako, umesomea pia mediation. Wakiona unafaa, wanakuaccredit kama judiciary. Inamaanisha nini wakikuaccredit? Inamaanisha wanakupatia badge sasa. Badge inasoma Ann. Wanasema, "Ann, kutoka leo badge yako iko na logo ya judiciary, wewe ni mediator wa judiciary."
Ukiamua kesi huko nje, this is the way it's going to be.
Not just that.
What?
Koti sasa yao inakufanya judge mdogo, wanaanza kukupea kesi.
Wewe wakili, wacha mchezo bwana. Sasa utaamuaje masuala kama ya shamba, wakili, without me, I'm a journalist, without a legal background?
I'll tell you why. Kwa sababu ukisha trainiwa hii training ya mediation ya one week, kuna kitu utalearn. Utalearn ya kwamba it is not the law yenye hufanya watu waende kotini.
Okay. Si sheria.
Ukienda watu wakishakwambia, "You know the law says," unamwambia, "Haya, hebu funga hiyo file. Sasa niambie unataka nini?" "Ah, mediator, mi kashamba kale nikatiwe pale kwa miguu." Full stop. So wakati mwingi sisi huwa tunasikiza yale mambo watu wanasema kotini, lakini ukiondokea hayo na useme, "Mimi sitaki kusikia hiyo kelele yote. Kwa hii kesi nataka nini? Ah, si ni 200,000 yangu wako nayo." Kwa hivyo unaona kwa nini mediation kila mtu anaweza fanya. In every case unaonanga kotini, hata zile uliona watu wakisema piki piki ponki, ukimuuliza, mkitoa hii kizungu mingi, Na hizi mafaili mingi, mnataka nini?
Piki piki ponki.
Takwambia, "Tunataka baba atangazwe kuwa president." So
Wewe wakili, wacha mambo yako. Na vile walibeba file na lori, lori ilibeba files.
Ndio maana nakwambia, hiyo lori ungewauliza, na tukifunga hii lori, muulizwe mnataka nini, kama mmefunga macho, mtasema nini?
Baba atangazwe,
Si unaona? It boils down to something very small.
Yeah. The what?
Yes, unapokaa hivi ukute bibi na bwana wamepigana, wameletana juu, wamekuja, unamuuliza, "Na wewe bibi unataka nini?" Nakwambia, "He, mimi tuko na nyumba nne, nikipewa moja, mimi naondokea." So that is what mediation is. Unajaribu kujua ni nini watu wanapigania na unatoa hizi vitu zingine mingi.
So we can all be mediators, Wakili.
We can all be mediators. Na unaweza kuwa court accredited. Na kuna utamu, unajua hujai kula taxpayers money.
Ni ukweli.
Ukishakuwa court accredited mediator, For every case yenye una mediate, unapatiwa 20,000.
For every case.
Eh, na unajua in a month unaweza pewa tatu, nne, tano sometimes, depending. Niko na rafiki yangu.
Kwa hivyo nimelalia talent hapa.
Niko na rafiki yangu alikuja tukamtrain, akaenda, she's based in Bondo. Between on August last year na December alipatiwa kesi 17 at 20,000.
All right.
So unaona ako na kamia tatu.
That's 1 point
No, 300 and something thousand, Ambazo alipata na anafanya kazi zingine, kwa sababu huendi kukaa pale kotini.
Thousand.
Unapigiwa simu, unaambiwa tumekupea hii kesi, enda resolve. Kama mtaenda kumeet kwa, lakini msiende kumeet kwa bar. Mkae tu mahali.
Watu watapigana zaidi.
Either sa pale kotini mnapewa chambers, ama uko na ofisi yako kama mediator, ama mnakubaliana you meet in a decent place, mnaketi, mnatatua hiyo kesi.
All right.
We bora upatie judiciary report kwamba nimefanya hii kesi na wamesikizana. You earn your 20,000.
Thank you so much, Wakili. 11:35 in the morning, 11:35 in the morning, eh? SMS 22277. Good morning, Anjogu mtoto wa mama, wakili Fanya Mambo, msikilizaji. Wakili, coming back, eh? So for people who want to locate mediators within their area and the process, sasa process ni gani? Umepigana na jirani kwa sababu ya shamba, bla bla bla, ama amechukua bibi yako, eh? Na bibi yako ameenda pale pale amemzalia watoto kama watatu, but you still want your wife back. Mzee wa kijiji imeshindikana, amefika end of thinking capacity, na umesikia wakili Fanya Mambo anazungumzia mambo ya mediation, na uamuzi wa whatever wa mediator ni uamuzi wa mahakama, it is constitutional. So how do you go about that?
Mtu akichukua bibi yako mwachie tu.
Ah, because bibi amekubali pia kwenda.
It's never the same. Eh, hautapata the same wife.
Oh.
Utakuta imebadilika kidogo, kwa hivyo unakubali tu, unasema ni sawa.
I agree. Wacha aende.
Wacha aende. Lakini ningependa kusema hivi, kama kesi yako iko kotini, Kama kesi yako iko kotini, utapata kwamba kuna kitu inaitwa court annexed mediation.
Eh, karibia microphone, wakili.
Yaani koti hata sometimes huwa inaangalia kesi zingine inasema, ah, mediation, it refers. Ndio maana unasikia wale watu huwa wanalipwa sasa ni wale ambao wanapewa hizi kesi na koti, kwa sababu kesi koti inafanya kitu inaitwa screening. Wanaangalia kesi zingine, wanaona hii wacha hawa watu wakasikizane, ni shamba ya baba yao, wacha tuwapatie chance wasikizane. Unapewa mediator na koti inalipa huyo mediator on your behalf. So kama uko na kesi ambayo inakusumbua kotini, kitu cha kwanza unaweza enda pale kwa registry useme, mimi naomba kesi yangu ipelekwe mediation.
You request yourself.
You can request. Number two, you can tell a mediator. Wale ambao, kwa sababu kwa sasa kuna wale wanajulikana kama sisi Kilimani Mediation Center. You can come to us and tell us, si mimi tuko na kesi kotini, na hata the commercial, even big companies, tuko na kesi kotini na tungetaka kuitoa kotini.
Kilimani Mediation Center.
Yes.
Somebody can come there.
Yes, Sisi hata ukiingia tu kwa Google Maps useme Kilimani Mediation Center.
All right. Ni hapa tu Kilimani.
Kuleta tu hapo, tuko hapo Kilimani.
All right.
So hivyo ndivyo sisi huwa tunasema. So you can also request the court to send the case to mediation. Finally, ukishindwa na ile, kuna zile kesi ambazo ulikuwa unataka kupeleka kotini kesho, ulikuwa umesema huyu ataona judge, atajua mimi ni nani. Before they make that decision ya kukimbia kotini kusema hivyo, look for a court accredited mediator. Ukikosa, tafuta Fanya Mambo Kinuthia, niko kwa social media zote. Come to Kilimani, tutakusaidia kwa sababu hiyo kesi ambayo unapeleka kotini inaweza ikuenda ikakuwa ni hizo zenye tuna solve sasa za 17 years. Walienda kotini wakiwa na nguvu kama wewe. Unajua kwetu sisi Wakikuyu huwa tunasema mtu mwenye anakimbiza na mtu mwenye anakimbizwa, wote huwa wanahema.
Wanachoka.
In fact, tukitoana hapa mbio na wewe saa hii 100 meters, tufike pale chini kwa gate, utatukuta sote tumeshika magoti.
Ni ukweli.
Tunahema. Unauliza ni nani alikuwa anakimbizwa, nani alikuwa na sasa tuna point, hata tuongei, tuna point.
Because hata tunahema, kuongea ni shida.
Tunahema. Kwa hivyo mimi naambia watu, kabla upeleke mtu kotini, jua utahema. Na wewe ambao unapelekwa kotini, jua utahema. Badala ya kuhemeshana, kama inawezekana, mimi huwa naomba watu, tafadhali, look for a mediator. Fanyeni mediation. Sasa saa hii mediation inabeba force ya judgment. Yani shortcut judgment, mnapata judgment saa hii, mnaifile kotini, inakuwa inaadaptiwa, ni leo ni leo. Sasa unaenda miaka 5 kufanya nini?
Hakuna haja.
Una save pesa ya wakili, una save time.
All right. All right.
Na pia mediation ni confidential, watu hawajuangi hivyo. Kwa hizi process za kotini kaa sasa, kulikuwa na minister mmoja alikuwa na divorce case hapa Kenya.
Karibu tujue mpaka bedroom yake ni ya color gani.
I remember the guy.
Kwa sababu watu wanaongea, mtaongea, mtatoa uchafu yote.
Hey. Hata kwa magazeti actually.
Hata kwa magazeti. Hata sahii ukiwa na kesi kotini.
Yes.
Na mi naambia especially makampuni, msifikirie hii mambo tu ni ya raia wenye wako huko. Hebu imagine kuna soda fulani Wakenya wanapenda kukunywa, na tu hiyo kampuni inapenda kutuambia ati formula iko US, hakuna mtu mwingine anajua hiyo formula.
Oh yeah.
Kwa hivyo sasa hebu imagine hiyo ingekuwa kampuni yako ya hiyo soda. Alafu mkosane na yule mwenye ukuuzia ingredients.
Anatoa siri.
Anakuja kotini anasema nini? In fact hiyo formula ukichanganya hii na hii na hii utaipata, na hiyo hajatulipa pesa ya hii.
Yeah. Ni ukweli.
Sasa business secret, ukitaka kuprotect business secret ni mediation.
Mediation. We.
Ukitaka kuprotect family secrets ni mediation.
Ni mediation.
Ukitaka tusijue bibi yako kuna bwana yako kuna, ni mediation.
Lakini nimesema bibi akienda kwa wenyewe wacha aende because akirudi atakuwa tofauti.
Lakini unakumbuka kama ile divorce, wewe unakumbuka ile divorce, it was very acrimonious.
Very messy.
Mpaka wana describe huyu sijui hawezi maliza chapati mzima, vitu zingine.
Mpaka private. Yeah.
Sasa we don't need to know.
We don't need to know. Kuna challenges, nani wakili Fanya Mambo, kuna changamoto za mediation zipo?
Kunazo. Waweza kuta mmoja hataki kufanya mediation.
Aha.
Mediation cannot be forced.
Yeah.
Kama yule mwingine atakataa basi too bad, haiwezi kuwa mediation. Lakini wakikubali basi haina changamoto kubwa vile, kwa sababu mediation uzuri wake unajua hata mnaweza fanya jioni.
Yeah.
Kama jana nimefanya kesi moja 7:30 jioni Zoom. Young lady hawasikizani na gentleman na wako na mtoto mdogo na wanataka tukubaliane mambo ya school fees na custody na kila kitu.
Okay. Okay. Custody.
I gave them a link, huyu akaingia akiwa Syokimau, mwingine akaingia akiwa Ruiru, na tukakubaliana.
Yeah. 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 They agreed.
They agreed.
Lakini lazima kuwe na documentation.
Yes, sasa documentation imefanywa leo asubuhi, wametumiwa, wamesign, mawakili wao watasign afternoon, tuifile kotini na is binding on them. Kwa hivyo mediation iko flexible. Can you imagine saa hii ukiwa na kesi kotini, wewe unaambiwa Thursday tarehe 5 kuja Kibera kotini.
Yeah. Saa 2 asubuhi.
Hawataki kujua kama uko na boss.
Aha. Lazima uombe ruhusa kazini.
Unaona? Si sasa itabidi uombe ruhusa kazini kama unatakikana physically. Sasa unajipata kwanza kabisa umeomba ruhusa kazini. Pili, ukifika kule saa 2 labda matter yako itasomwa saa 8 na hakuna kitu unaweza.
Yeah.
So kuna watu wanaenda Kibra unashinda the whole day.
Yeah.
Wengine wanaenda Milimani unashinda the whole day. Alafu unakuta jina yako iko namba 17 kwa ile cause list ama 18. Mimi ningependa kusema mediation is also very flexible.
Yeah.
Mnaweza ifanya saa 2, saa 9 mchana.
Kwa Zoom. All right. Wakili Fanya Mambo, hebu tueleze hivi, is it possible to be a mediator without having the links of a lawyer? Because kama hii sasa kesi ambayo ulisuluhisha jana, si mulifanya Zoom, then ikabidi sasa kuna documentation fulani.
Yes.
Those documents are legal.
Sasa mkifanya hii training ya mediation, the 40 hour training ya mediation, kitu ambacho huwa tunakufundisha kwanza ni kutengeneza mediation agreements.
Yeah.
Ni vitu nyingi ambazo unafundishwa pale. Na pia sasa ukiwa na shida yote, we journey with you, tunakufundisha mpaka utakapoelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
This is not a legal document. This is an agreement between two parties. Na inafaa, in fact, kwa training ya mediation ikuwe in simple English.
Yeah.
Usiweke ile kizungu ya mawakili, usiweke ile because of your wisdom or lack thereof.
Majargon. Yeah. What is that?
Hapana.
In lieu of notice.
Unasema hapana.
Yeah.
Sisi tumekubaliana kama fulani na fulani kwamba mtoto wetu mwenye anaitwa Jaden atakuwa anaishi na mama yake. That's number one. Number two, baba yake atakuwa analipa rent na atakuwa na provide food na maybe number three, the mother will provide clothes, atakuwa analipia internet juu mtoto anataka kuona Scooby-Doo na vitu kama hizo. So mnaandika tu.
Na nimeruhusu mamake anaweza kudate mwanaume mwingine. It has to be written because unajua sometime.
Sasa huwa hawaongei mambo ya hayo kwa sababu la muhimu sio mtu ambaye mtaenda naye after that.
Why not?
La muhimu ni huyu mtoto.
Okay.
Sisi hatuna, nyinyi ni watu wazima.
But you know, wakili.
Unajua ukiwe na ruhusa na usiwe na ruhusa, mwili ni wako.
Yeah.
Unajua unashinda na mwili wako, hata unaweza kupeleka mahali usiku na hatutajua mahali umelala na vile.
Yeah. Yeah. But now I'm overthinking here. Okay, I think I'm overthinking kidogo because we have seen men ambao wamekataa kulipa hata school fees ya watoto because at that particular time agreement ikifanywa, this mama was single. Yeah, but the moment the man realizes kwamba oh, so huyu mwanamke ameanza kudate, sitatuma pesa zangu. Don't you think inafaa iingizwe pia katika agreement?
Sasa kwa agreement vitu ambazo huwa tunaingiza sana sana zinahusu mtoto.
Okay.
Hata mahali mimi huwa naona sasa kunakuwa compromise ni mambo ya nyumba. Inakuwa mwanaume atafanya kila kitu lakini hatalipa nyumba. Kwa sababu ile nyumba sasa naye mama ako na ruhusa ya kuleta yeyote.
mwenye anataka.
Unajua anaweza leta mtu ambia mtoto ni uncle. So sasa mtoto ataona uncle, uncle, uncle mara mingi anakuja. Na maybe ama ni uncle tofauti depending on the character of the lady. Unajua kuna wale they are very well mannered. Anaweza leta tu uncle mmoja. Kuna wale wanaweza leta several and various.
Ni kweli.
Sasa sisi huwa tunakubali mara nyingi kwa mediation agreement unakuta mwanaume anaambiwa asilipe nyumba.
Ni ukweli.
Kama mama anataka kuleta mtu, ile ni nyumba yake. Lakini sasa mwanaume ana provide kila kitu ya mtoto. Kwa hivyo inalingana na situation na dispute ambayo iko.
Wakili, tutamalizia hapo, but before uondoke, najua kuna watu ambao wangetamani kuzungumza na wewe, maybe you just offer free mentorship and all that free, si ndio? Maybe they can call you on a line that is not very private, eh? If you don't mind, kindly, they can call you, you can answer them. And of course najua kuna wale ambao watakutafuta kwenye mtandao wa kijamii, mtu amesikia, haya, I can be a mediator. Si hata mimi naingia class sasa officially nikuwe mediator, si ndio?
Tunakukaribisha kwa sababu kuna class ambayo inakuja mwezi ujao. Kila first week of the month tunakuanga na class. So usichelewe. Ili kwanza very soon kuna interview za judiciary, tuone kama kuna watu wanaingia hivi wanakuwa accredited na judiciary. So tunayo nambari ya simu, kama inakubalika sisi tunapeana. 0746 859 046.
46 859 046.
Yeah, na sana sana ni vizuri natuma tu WhatsApp 0746 859 046 ili unasema kama maybe ni dispute uko nayo, tutakusaidia. Maybe ni training unataka kufundishwa, tutakusaidia. Lakini sisi huwa tunaambia Wakenya, please, mimi ukiona nimekuja Radio Maisha, unajua kawaida mimi nimezoea kuja hapa kwa sababu ya siasa.
Kwa sababu ya siasa.
Za siasa.
Unachanganua.
Sasa, kwa sababu nyinyi ni watu waungwana, ukasema mtanialika nielimishe Wakenya na nisaidie Wakenya. Kwa hivyo hii kwangu inakuwa ni kama giving back Ile tuna give back to the community.
to the community.
Kwa sababu masaa kama ya saa 5 hivi, mawakili wengi sasa ndio kameshika kwa ofisi.
Mko busy, mko na mafile.
Hutaki kuachilia But sisi tunasema hapana.
Muna sweat kwa koti.
You cannot be a person who is all commercial. Lazima ufike mahali uwe binadamu, uwe na utu. This information I'm giving, very many people charge consultancy. Sisi tunasema tuwe na utu, tuje tusaidie Wakenya.
Ni ukweli.
Tuwaambie kuna njia mbadala ya kutatua shida ambayo imekuwa ikisumbua familia yenyu miaka mingi. Pia biashara zenyu. Kuna watu wanafikiria ati mediation ni ya families only. Right now there's a business that is crying. They are crying over 40 million, 5 million, 2 million, 200,000 ulilipa deposit ya duka, vitu kama hizo. Kwa hivyo hii kwetu sisi tunajua ni kusaidia. It's reaching out na kujaribu mwananchi ajue. Na mimi nikiitwa show ya mediation anywhere, the stations I go, kwa sababu mimi naona kuna watu wanakuja, watu hata kwa ofisi akilia machozi kwa sababu ya shida ambayo unajua kesi ni mbaya. Mi niliona mtu alikuwa amekonda, amekonda kabisa kabisa kabisa. Kesi ilipoisha sasa tunamuona one year later, anamuuliza nini, ananiambia si ulinitoa ile kansa ilikuwa kwa mwili.
Oh my God.
Kumbe kansa ilikuwa kesi kwa sababu ilikuwa pale Kibra na alikuwa amewekelewa kesi ya kufalsify documents, mambo ya succession. Sasa na kuna wakati she's a lady. Kuna Kuna wakati alitupwa Lang'ata Women's Prison.
Alikuwa amesingiziwa.
Akoja hakuwa ameweza ku raise cash bail. Akakaa pale kama wiki 3.
Oh yeah.
Sasa akikumbuka Lang'ata Women Prison na anaambiwa hii kesi kuna possibility juu ni ya forgery unaweza Na unajua haikuwa forgery.
Unaweza kufungwa.
Finally tulijua ni watu wa family tu. Imagine unapeleka sistako, sistako mmezaliwa tumbo moja. Unamwekelea forgery ili uchukue mashamba ya familia. Na hii kesi haingemalizwa na criminal procedure. Ilimalizwa na Kwa hivyo mimi naambia watu shida ziko na sisi tuna utu.
Mediation.
Fauka ya kutengeneza pesa ama kufanya commercial transaction ni utu umetuleta hapa.
Wakili Fanya Mambo, unajua sasa ume demystify this law thing, eh?
Yes.
Na ni kana kwamba sasa hatutaogopa mawakili and we are getting another mind on the judiciary process. It can be done and it is possible for our cases to be sorted in a simpler manner.
Niko na hundreds of clips za Chief Justice. Hata Martha Koome anaambia watu, please go for mediation. Please try alternative dispute resolution. Acheni kukimbilia koti. Na mimi nakwambia hivyo kama wakili, acheni kukimbilia koti. Mtahema, mtaumia, mtaumizana. Unakuta familia ni maskini. Moja nilisaidia uzuri sasa unajua mediation ni confidential. Sitaambia ati kuna Njeri anaishi place fulani, but I'll tell you, kuna lady sahi ako na shamba mahali iko worth 40 million.
Ni ukweli.
Karen, ama uko si Karen?
Ah, ah. Na kila wakati akija kwa ofisi, wakati mwingine nilikuwa namrudishia fare ya kurudi nyumbani.
Na shamba worth 40M.
Kwa sababu hiyo shamba, Wamezozana na sister, only two sisters. Shamba iko worth 40 million. Juzi wamesikizana, wameanza kuhug kwa ofisi, wameanza kulia. Sasa mimi nashindwa nitafanya nini, watu wanalia, lakini yalikuwa machozi ya furaha. Sasa wanatafuta mtu wamuuzie ile shamba, wagawane 20-20 na waache upuzi.
40
Na wamesumbuka miaka ngapi?
Miaka 5.
5. Wanaomba mpaka watu fare. Watoto sahi hawajaenda shule ya secondary. After high school the children have not gone anywhere.
Shamba liko wapi?
Shamba la 40 million iko na huku Mirema, sijui.
Mirema, that's Thika Road, very prime actually.
Yes, 40 million. Hiyo ndio plot wako nayo waliachiwa na mzazi, na ingine wameachiwa mahali hapa Lower Kabete na hawezi tumia. In fact, 40 plus 35, about 75 million.
That's 76.
Na wako fukara. Na mimi nakwambia ni Wakenya wengi sana saa hii wako matajiri, lakini wanaishi maisha ya fukara kwa sababu wako na kesi kotini.
Ni ukweli.
Wakati mwingine kesi ni kali kuliko kuwa na kansa kwa mwili.
Asante wakili. That is very heavy, very very heavy. Mediation works. Eh? Sijui tutengeneze pia muda wakili, you can come back, eh? Because I tend to feel like we need kufungulia Wakenya laini za simu waweze kuengage na wewe kwa sababu Wakenya ndio wako na haya maswala. Waja sisi tuko ndani ya studio, but the reality of things iko pale kwa ground.
I would Love to.
Eh? Tutapanga, si ndio?
Hii yangu sasa kama ni mediation, we are giving back.
Thank you so much, wakili.
We are giving back.
Thank you so much.